Hujambo ndugu mtazamaji, na karibu sana katika kipindi hiki ukipendacho cha WhatsApp, kipindi ambacho kinakuja kupitia kanisa la Nguvu za Mwenyezi Mungu upande wa Ruaraka, kupitia runinga yao ya Word of Faith TV. Bado mimi niko kwenye kukujenga moyo. Unajua moyo wako lazima tuibebe pole pole kama kreti ya mayai. Si unaona vile watu hubeba mayai isianguke? Hivyo ndivyo tunavaa kubeba roho yako. Hatutaki uvunjike moyo. Tunataka upate nguvu kama Paulo ya kuhubiri Injili. Paulo amesema kwenye kitabu cha Waefeso 6 ya kwamba hata msiniombee nipone, hata msiombee majeraha yangu, niombeeni nipate nguvu ya kuhubiri zaidi. Nami nakuombea mahali ulipo wewe upate nguvu ya kuendelea na safari, na mahali moyo wako umedhoofika usimame tena, maana Mungu anakujali. Kwa hivyo leo nahubiria moyo wako. Najua kuna mambo mengi sana ambayo imefanya uwe down ama roho yako iwe chini. Inuka, ule na ukunywe. Uko na safari kubwa sana mbele yako. Leo tuko kwenye kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa kwanza, na unaweza soma yote kwa sababu uko na time. Lakini nasema hivi, Mungu akamwambia Isaka, hautaondoka hapa kama babako alivyoondoka. Wewe Isaka usiende Misri, kaa hapa, nitakubariki kwenye hili janga. Mungu alimwambia Isaka, tutaona janga na mimi nani mkubwa. Usiondoke, kaa kwenye janga hilo, nami nitakubariki. Na hivyo ndivyo Isaka alifanya, akatii Mungu. Na mstari wa 12 nasema kwamba na Mwenyezi Mungu akambariki Isaka kwenye hilo janga, akapanda mbegu na akavuna mara 100. Haya yote yalitendeka kwa sababu ya Isaka kumtii Mungu. Wewe sio bure hapa duniani, uliumbwa kwa makusudi. Bible inasema kwamba he has a plan for you, ana mpango na wewe. Ndio maana umeamuka ukapumua na uko mahali hapa unanionea hapa kwa sababu Mungu ana kusudi na wewe. Mungu akamwambia Isaka, usiondokee janga. Don't run out of the famine, stay there, na nitakubariki kwenye hilo janga. Sijui ni janga gani unapitia. Inaweza kuwa janga la ndoa, janga la pesa, janga la kukosa kazi, janga la watoto kukusumbua, janga la familia, janga la hapa na pale. Nami nataka nikwambie kwamba hilo janga halitamaliza wewe, ni janga litaondoka. Wewe utabaki umesimama na utavuna na utabarikiwa. Nimesema katika vipindi vilivyopita kwamba utaishi ujionee visasi vyako vya nne. Mungu ako na mpango mkubwa na mrefu kwako. Wewe utaishi na utabarikiwa. Ndio maana umeamka asubuhi ya leo. Biblia imesema kwenye kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 7 kwamba katika shida zako zote ongea na Mungu. Biblia haijasema ujiongereshe, imesema ongea na Mungu. Mungu hajasema ukipata shida uende kwa pharmacy, ukipata shida enda kwa hospitali, ukipata shida enda kwa madaktari ama hawa watu wanaitwa psychologist. Amesema mahitaji yako yote mwambie yeye bila malipo. Yeye hakuna kitu talipa, mwambie yeye. Lakini si upate na stress, unafinyika kimawazo, unafinyika, unajiongelesha peke yako. Mungu amekataa kujiongelesha, amesema ongea na yeye na atamaliza shida zako. Alafu amesema uwe mtu wa kushukuru, kwa sababu hata kuamka asubuhi ni muujiza, hata kutembea ni muujiza, hata kuwa hapa ni muujiza. Uwe na roho ya kusema asante. Jameni, semaga asante. Kuna watu hata kupumua hii hewa ni kulipa analipa. Kuna watu hawana miguu, kuna watu hawana mikono, kuna watu hata hawana ako kwa kitanda ICU, ile mahali pabaya, lakini wewe uko hai, maana Mwenyezi Mungu anakupenda. Mungu akamwambia Isaka, hautatorokea janga hili, ni janga litaenda. Akachimba kisima cha kwanza, maadui wakakifunika. Akachimba cha pili, kikafunikwa. Alipochimba cha tatu, Mungu akasema enough is enough, Rehoboth Hakikufunikwa tena, akapumzika. Hata wewe umechimba visima vingi, umetembea miaka mingi, shetani bado anakufuata, umekuwa na vita ya hapa na hapa, vita yako inaenda kufika mwisho. Hebu niseme kwenye hii program, vita yako inaenda kufika mwisho. Hautalia milele, hautapigwa milele. Mchungaji, huduma yako imebarikiwa. Mchungaji, maisha yako yamebarikiwa. Kisima chako cha Rehobothi ndio hiki sasa, hakitapiganiwa tena, hautalia tena, utasimama na utashuhudia mazuri ya Mwenyezi Mungu. Pokea baraka zako mahali unanionea, pokea breakthrough yako, kwa sababu hakuna mambo, hakuna jambo kutoka Mungu nyuma. Hata kifo cha simisimi, kifo cha siafu Mungu hujua. Kwa hivyo hata hesabu ya nywele zako za kichwa Mwenyezi Mungu anazijua. Amesema utembeapo kwenye uvuli wa mauti niko na wewe. Utembeapo kwenye maji mengi niko na wewe. Utembeapo kwenye moto niko na wewe. Hakuachi. Ameahidi kuwa pamoja na wewe mpaka mwisho wa dahari. Mtumainie Bwana kwa kila jambo. Ninahubiria roho yako, ninaishika vizuri kama kireti ya mayai isianguke. Chunga moyo wako. Kitabu cha Mithali kinasema kwamba linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana moyo wako ukivunjika, mawazo yako itavunjika na destiny yako itaharibika. Kwa hivyo angalia mbele, kuna maushindi mbele, kuna mlango mkubwa Mungu anafungua kule mbele, na huo mlango ndio sitaki ukufe kabla ufike, maana baada ya hii mlima kuna mteremko, baada ya hii machozi kuna furaha. Unaweza lia usiku mzima, lakini asubuhi uamkie furaha. Pokea baraka zako. Ninakujenga moyo wewe. Be encouraged. Hebu jengeka moyo mahali huko. Hebu angalia, Mungu hana mwingine anaangalia isipo. Mungu hana photocopy, ni wewe anaangalia. Atakubariki na ndio maana umeamuka. Pokea baraka zako, pokea uponyaji wako, pokea hiyo pesa, pokea hiyo breakthrough. Pokea na pokea na pokea na pokea. Mungu akamwambia Isaka, hautaondokea janga, ni janga litaondoka. Kansa ndio itaenda, ni korona itaenda, ni shida hiyo pesa itaondoka. Utabaki umesimama kama Joshua, utabaki umesimama kama Elijah, utabaki umesimama kama Elisha, utabaki umesimama kama Joseph. Maana Mungu anakuwaza mawazo mema. Pokea baraka zako, pokea breakthrough yako katika jina la Yesu Kristo. Na tafadhali hiyo mawazo mingi uko naye, because naona uko so down, sijui nini, unafikiria mambo mengi na kusumbua, hata sijui nitakwambia nini. Mungu anakuambia changamuka. Ukiona Mungu amenyamaza, kuna kitu anafanya kule mbinguni chako, atakusurprise. Please furahi. Kunywa chai, supper, lunch, enjoy your life. Mungu mbinguni anakumulika hivi, breakthrough yako inakuja. Baba, namweka mtazamaji wangu mbele zako. Baba, naomba umbarikiwe, muonekanie, fungua njia zake zote, simamisha hiyo kilio, simamisha hayo machozi, fungua njia zake, maana wewe ni Mungu. Katika Yesu Kristo nimeomba, amen.